Bila shaka tumeshuhudia kwa mara nyingine tena mahakama tukiendeleza desturi yetu ya kuagana na majaji ambao wametumika kwa heshima na wakafikia umri wa kustaafu wakiwa hai. Ni wakati ambapo kwa hadhara na speeches zilizosomwa ndani mmeona jinsi ambavyo kila mmoja ameelezewa alivyofanya kazi kwa kufuata maadili, kwa uweledi, lakini vile vile na wao wamepata fursa ya kuwaasa majaji ambao bado wanatumika kuongeza bidii, lakini vile vile kuongeza ujuzi. Mambo mengi yameongewa, na kama mmefuatilia kumekuwa na hotuba 17. Hotuba 17 zimetolewa na kila mmoja imesheheni. Na ni kitendo ambacho kama mahakama tunakitumia ukweli kujiimarisha, lakini kingine kujenga mahusiano na majaji wanaotumika na kufikia hatua ya kustaafu wakiwa na nguvu zao. Kama mlivyosikia, wote tunabaki tunafanya nao kazi kwa mfumo wa kuwachukua kwenye maeneo ambayo wanaweza kufundisha na wanaweza vile vile kutumika kujenga uwezo kwa majaji na mahakimu na watumishi wengine wa mahakama ambao bado wako kazini. Kwa hiyo ni utamaduni ambao tunauendeleza na sio rahisi kuacha. Tutaendelea kuboresha na kuona kwamba unachangia kwenye maboresho ambayo mahakama inaendelea kuyafanya. Lengo la shughuli kama hii ni kuwakumbusha waliopo kufanya kazi kwa uadilifu na wao tumalize kazi zetu tukiwa salama, kwa sababu wote mnajua kwamba mahakamani sio kificho cha watu wenye maadili mabovu. Ndio maana tunasema wananchi wanatakiwa kusema na kuwataja watu ambao sio waadilifu kwa kuwataja majina yao na kwa kuwasilisha kwenye vyombo vinavyohusika. Mnaona kila mtumishi wa mahakama ana kitambulisho. Kwa hiyo tunasema habari ya uadilifu sio taasisi mtu kusema mahakama au mahakama haina maadili. Hapana. Kama hakuna maadili, iwe ni nani ambaye hana maadili, ili mamlaka na vyombo vilivyopo viweze kushughulika.
Kutumikia umma kwa miaka 34 sio mchezo. Nimetumikia umma naamini kwa uadilifu na nimefikia hatua ambayo nimestaafu kwa heshima. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Na ninaamini kwamba kwa kipindi chote ambacho nimefanya kazi hasa ya kuandika hukumu, ni kipindi ambacho ni kigumu sana kwangu mimi. Kwa sababu kuwa hakimu sio haya ambayo mnayaona tu machoni kwamba hakimu amekaa tu mezani pale anaandika anamaliza. Hakimu maana yake ni kuandika hukumu. Hata ungesikiliza kesi 100 kama hujaziandikia hukumu kazitolea maamuzi, kazi yako haijakamilika. Kwa hiyo hakimu ana sacrifice muda wake mwingi. Jaji anatoa muda wake mwingi zaidi ya ule unaouona. Wakati mwingine nakumbuka katika utendaji wangu wa kazi, kuna siku ambayo nililala usiku kucha. Nikajikuta saa 11 imenikuta mezani bado naandika hukumu. Na hukumu inatakiwa niitoe saa 4 asubuhi. Kwa hiyo ni kazi ambayo ni lazima ujitoe zaidi ya ule muda ambao ni wa serikali. Ukisema unafanya kazi katika muda wa serikali, nadhani nchi hii tutakuwa tunafukuzwa, mahakimu au majaji watafukuzwa kazi.
Na nimepata furaha sana kwa sababu majaji wote watano waliokuwa wanastaafu ni majaji wa kike. Na imeonyesha kwamba nchi yetu imefika mbali sana kwenye mambo ya sheria, kwamba wanawake wanakubalika kwenye judiciary, kwa mahakamani, na wanafanya kazi kubwa. Baina ya hao majaji watano wameipa service ya zaidi ya miaka 100 Tanzania yetu, na baina yao wametoa judgments, hukumu zaidi ya 200 kwenye miaka walioserve. Kwa hivyo tuwashukuru sana, na nilipata faraja sana kuona kwamba optics za judiciary zimebadilika. Nilivyoanza mimi kuja mahakamani, judiciary ilikuwa na wanaume wengi, majaji walikuwa wanaume. Sasa kumebadilika kwenye miaka 30. Tanzania uso wa judiciary umebadilika. Kwa hivyo nimeshukuru, na ningependa kuona pia judiciary hata kwenye hierarchy tungojee Chief Justice wa kike.